Kumekuwa na mrundikano mkubwa wa madeni kwa watumishi wetu, na madeni hayo yanatokana na stahiki zao mbalimbali ikiwemo likizo, ikiwemo uhamisho na mengine mengi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, madeni haya pia yanawapunguzia watumishi wetu morali ya utendaji kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini kauli ya serikali ya kuhakikisha inaondoa kadhia kubwa iliyopo kwa watumishi wetu nchini?
Yako madeni yalipo kutoka serikali kuu, nayo pia tunapeleka fedha kwa ajili ya ulipaji. Yako madeni ambayo yanalipwa kwa ngazi husika, tumeshawaambia wauweke kwenye mipango yao ya bajeti ili madeni haya yaweze kulipwa kwa wakati. Yoyote hii, jitihada zote hizi ni kuhakikisha kwamba watumishi hawavunjiki moyo katika kufanya kazi kwa kudai madai yao, stahili zao kwa muda mrefu sana.
Kuna taasisi hizi ambazo zimekuwa kero kubwa. Sasa nini kauli ya serikali ili kuondolea usumbufu vijana wetu hawa ambao hawajaonekana matatizo, masharti yote yametimiwa, lakini wanakatishwa ndoto zao kutimiza yale ambayo walikusudia?
Pale inapothibitika, hawezi kumruhusu kusafiri kwa sababu anatakiwa asafiri akiwa salama, ana nyaraka zote, anaweza kusafiri. Kwa hiyo inawezekana pia yako hayo matatizo kwenye viwanja vyetu vya ndege. Mimi ni wasihi vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kutoa huduma kwa weledi, kuhakikisha kuwa wale wote ambao hawana mashaka, wana nyaraka zao zimekamilika, waendelee na safari zao.